Hakuna kutokuelewa kile ambacho unataka kununua. Yataka kile ambacho unanunua utakishika, utakiangalia, yani utakielewa. Kwa hivyo hii ni mojawapo ya jahala au gharar. Njia ya pili pia ambayo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza katika hadithi ambayo nimeitaja hapo awali, kwamba watu wanauziana ardhi. Wakati tunauziana ile ardhi, tutakuja tukubaliane, hii ardhi unauza pesa ngapi? 200,000, 300,000, 500,000. Ukubwa wake? La. Ukubwa wake, chukua vijiwe hivi, bai'u alhasa, chukua hivi vijiwe kisha rusha mahali vitaanguka vile vijiwe, ndio ukubwa wa ardhi yako. Taban haikubaliki. Pia vile vile wamekataza maulamai hapa kuwa na katika gharar imekataza watu kuuza ndege ambayo anapaa angani, kwamba nakuuzia yule ndege, yupi yule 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 huyo huyo, naam, kwamba hii imekatazwa. Kwa nini? Kwa sababu hauwezi, kwamba kile ambacho kimekatazwa hauwezi kusalimisha, yani hauwezi kumpa yule mtu kile ambacho amenunua. Na hivi hivi maulamai na masala ya gharar, maulamai au dhehebu ambalo limezungumzia kwa undani au kwa kina zaidi ni dhehebu la Imam Malik, wakizungumzia masala ya gharar wanatoa mfano wa Imam Malik rahimahullahu ta'ala kwamba mfano wa gharar ni kuuza abd wako ambaye amekimbia. Kwamba leo mfano ambao tunaweza kutoa, mtu yuko na gari, mashallah, gari lako lile nalipenda gari kadha, lajulikana na yule rafiki yako pengine analipenda sana, mashallah, kila wakati analizungumza, kisha akakwambia gari langu bahati mbaya jana usiku limeibiwa. Haya basi niuzie. Kwamba wauza gari ambalo limeibiwa. Kile ambacho kimeharamishwa hapa, au kwa nini imeharamishwa? Kwanza, ile gari ambayo imeibiwa tumekubaliana thamani 200,000. Je, ile gari itapatikana au haitopatikana? Moja. Kisha pili, na hata ikipatikana itapatikana katika hali gani? Yaweza kuwa haina magurudumu, imetolewa tepu, imetolewa rangi, haina, yaweza kuta ni gari iko juu ya mawe. Sawa. Kwa hivyo kwa sababu ya kutokuweza au kutokuwa na ule uweza wa kusalimisha ile gari au kuifikisha ile gari kwa yule ambaye anainunua, imeharamishwa. Lazima uwe na uweza, na ndio kwa sababu hii akakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tabi' ma laysa indak, kwamba haujui kama unaweza kusalimisha, unaweza kufikisha kile ambacho unauza ama hauwezi, au utakifikisha katika hali gani. Sawa. Kwa hivyo tunaona kwanza kabisa gharar inapatikana katika kule kununua au kuuza bima conventionally, katika bima isiyoenda kwa njia ya Kiislamu, kwa sababu ni mkataba wa kuuza na kununua. Wakati unalipa, mfano gari lako umelikatia bima ya 50,000, kila mwaka unalipa 50,000. Je, hizi 50,000 ndio thamani ya mukabil ama sio thamani? Haijulikani. Ile 50,000 ama 10,000 ama 7,500 ambayo unatoa ni mukabil nini? Yani unasubiri nini? Na hii 7,500 ambayo umetoa ni mukabil nini? Unapata nini mukabil wake au mukabala wake? Haijulikani. Na je, ndiyo thamani au sio thamani? Waweza kuenda mwaka mmoja, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hakuna aksidenti ambayo imetokea, kwa hivyo zile pesa zimeruka. Kwa hivyo unapata gharar hapa hivi. Kisha pili, kile ambacho unasubiri kutoka lile shirika la bima ni kitu gani? Je, hebu tupe sifa yake ni nini? Ni utulivu au ni ile gari yako kwamba utalipwa pengine thamani ya gari yako ni milioni 2, milioni 3. Je, utapata milioni 2 au milioni 3 au utapata 200,000 au 300,000? Haijulikani. Gharar nyingine pia inapatikana pale. Gharar ya tatu pia inapatikana katika hii misingi mitatu au zile rukni tatu au sharti tatu ambazo lazima ziwe bayana, ni kuwa ile ajali itatokea wakati gani, haijulikani. Kwa hivyo maadamu ni aqd, ni mkataba, ni makubaliano ya kibiashara, unapata kunapatikana gharar katika ule mkataba mwanzo mpaka mwisho. Kisha kunapatikana jambo la pili ambalo ni maisir, gambling, kwamba ni bahati nasibu. Ukishatoa pesa, ima kukitokea ajali utafaidika au hutofaidika. Ni wangapi ambao wameshakuwa na magari mawili matatu, miaka amelipa miaka mitatu, miaka minne, ameuza gari, zile pesa zake zimekwenda.
Na kuna mtu ambaye amenunua gari, amekata bima leo, mwezi mmoja gari write off, amelipwa milioni 1. Yani bahati nasibu, pata potea, maisir. Jambo la tatu ni kuwa mashirika ya bima yote yanaamiliana na riba, yatazalisha ile mali ambayo wataikusanya riba, na wakati wewe unalipwa ridhaa au unasaidiwa kwamba gari lako limepata ajali ukagharimiwa na kadhalika, wanatoa ile ridhaa au ile faida ambayo utapata kutokana na mali ya haramu. Kwa sababu hii ikawa maulamai wote wamezungumza wakasema ni haramu, japo kuna baadhi maulamai wachache ambao walikuwa wanasema kwamba taamin at-tijari ni halali kwa sharti waondoe ile riba, lakini tumeona kuwa maadamu kunapatikana gharar mwanzo mpaka mwisho, kunapatikana maisir na pia kunapatikana riba, inakuwa ni haramu kwa kauli ya jamhur alulama. Tuje katika mkataba ambao unatumika katika taamin at-takafuli au al-islami. Taamin al-islami, bima ambayo inakwenda kwa njia ya Kiislamu, imebuniwa katika mkataba ambao ni mbali tofauti na mkataba wa kibiashara, unaitwa ni mkataba wa tabarru. Tabarru maana yake kwamba mtu anajitolea, na miongoni mwa zile uqud ambazo zinatumika katika uqud ya tabarru kwamba kuna hiba. Hiba kwamba mtu atakupa tunu, atakuzawadia, atatoa sadaka na kadhalika. Mikataba kama hii maulamai rahimahumullahu ta'ala, isipokuwa Imamu Shafi'i, wanasema kuwa mambo ya jahala au kutokuwa na elimu ya baadhi ya tafsili, baadhi ya mambo ambayo ungependa kujua hayadhuru ule mkataba. Mfano, leo mwanao ana fanya mitihani, kisha ukamweleza ukifaulu mtihani au ukiweza kuhifadhi Qur'ani kwa muda wa miezi 6 hii nitakuzawadia, nitakupa zawadi. Je, unalazimika kwamba lazima umpe tafsili ya ile zawadi, nitakupa saa ya Casio au ya Rado, kwamba ina kadha ina kadha, ina mshipi wa ledha ama ina mshipi wa, ina lazima ama haina lazima? Kwamba maulama wanasema haina lazima. Hapa kuna kubalika jahala, kutokuwa na ilmu yani kamili ya ile tunu au ile zawadi ambayo utapewa. Kwa hivyo tukija katika mkataba huu wa kuwa ni tabarru, msingi wake umebuniwa kuwa watu imma wataketi, tuseme kama katika msikiti, katika hadhara hii pengine tuko watu 100. Watu hawa wako na hatari ambayo inawakumba wote, au wako na hatari ambayo wanaichelea wote, kwamba kuna kitu ambacho wanahofia wote. Pengine sote ni wavuvi, na miongoni mwa hatari ambazo wavuvi wanahofia ni kuwa pengine mtu atakwenda kule, pengine atakosa samaki, au pengine atakufa maji kule, au pengine boti lake litaharibika na kadhalika. Kwa hivyo almuhimu, hawa watu wote wako na jambo ambalo linawakusanya pamoja, wako na kitu ambacho wangependa lao kitatokea basi insha Allahu taala wanaweza kusaidiana. Sasa watu hawa wanakuwa na mkataba au makubaliano kwamba leo sisi sote au kila mwezi au kila wiki kila mmoja wetu atakuwa akitoa 100 tabarru, kwamba kila mmoja wetu atakuwa akitabarra na 100 au 1000. Kisha hii 1000 itawekwa kama kapu au hazina, itawekwa kando. Lao mmoja wetu atakuwa atasibiwa na pengine boti lake limeharibika na kadhalika, basi atasaidiwa kurekebisha boti yake ikawa nzuri, aendelee na biashara. Makubaliano. Kwa hivyo msingi ndio huu, kuwa ni ile tabarru, watu wanajiunga pamoja na kisha watakuwa ni wenye kudhaminiana wao kwa wao, sio shirika la bima litawapa dhamana au litawadhamini, lao kutatokea kadha sisi tutawafanyia kadha. La, ni wao wenyewe Wanatoa dhamana, mimi nimetoa laki yangu, wewe umetoa laki yako, na mwingine na mwingine. Lau mmoja wetu atapata hasara ya aina fulani, basi hazina hii ndio itatusaidia sisi. Huo ndio msingi. Kutokana na haya, maulama rahimahumullahu taala taban wamekuwa wakiketi, na tuweze kurejea nyuma tuangalie. Tukija wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na baada yake miaka mingi, tumekuta jamii ilikuwa ni jamii basit, yani watu mashallah, yani hatutoita wanyonge, lakini watu wachache ambao hawana mambo mengi, hawana maisha ambayo ni muakkad kama maisha yetu. Leo mmoja wetu akitokewa na jambo, yani katika ile bia au katika ule wakati wao, akitokewa mtu na jambo, haraka haraka watasaidiana kumsaidia. Leo kila mtu ya rabbi nafsi, ya rabbi nafsi. Maal asafi shadid, sote Waislamu. Hata nilikuwa nikisimamia chama cha Kiislamu kwa muda wa miaka 4 au 6 hivi takriban, na walikuwa watu wakija bila shaka katika vyama vya Kiislamu wanajua mimi nikienda kule pengine nitasaidiwa na karo ya shule, nimefukuzwa nyumba, kadhalika mgonjwa, mambo kama haya, mambo ya kawaida ambayo tunayaona katika kila msikiti, katika kila mtaa. Lakini ilikuwa tunaweza kuwa mara nyingine tuna hata milioni 10 kwenye benki, lakini nikiwaeleza wale wahisani wetu na wale wafadhili wetu na wale wakubwa zetu katika head office, katika ofisi kuu, nikiwaeleza lau atagongwa Muislamu na gari nje ya ofisi yetu, aje anakokotwa, amebebwa, analia, anavuja damu, sina haki ya kutoa hata shilingi moja nimsaidie. Na ndiyo hakika ya mambo kwamba leo ni ya Rabbi nafsi. Kama nina uwezo mimi mwenyewe nitatoa pengine shilingi 10 yangu au 100 au 100,000 nitamsaidia, lakini milioni ziliko kwenye benki siwezi kumpata shilingi moja. Ndio hakika ya mambo kwamba leo tumekuwa katika hali hii. Leo watu hawasaidiani hata familia. Anaweza kuwa mtu ni tajiri, lakini kuna babake, kuna mamake, kuna ndugu zake ambao wako katika hali mbaya, lakini kila mmoja basi ashakula kwake nyumbani, ameketi vizuri, hakuna kusaidiana, hakuna kushughulikiana. Kwa sababu ya matukio kama haya, asili ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyosema maulama rahimahumullah ta'ala, ni kuwa asili Mwenyezi Mungu ameweka kafala ya jamii, watu kusaidiana wao wenyewe. Akiwa mtu mgonjwa, majirani zake watamsaidia. Na kwa sababu hii Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, asema mazala Jibrilun yusini, Jibril ameendelea akinihusia, hatta dhanantu, amenihusia mimi kwa jirani, kumtendea wema jirani, kusaidiana na jirani, kuishi na wema kwa na majirani, hatta dhanantu, mpaka nikadhania au nikachelea nikaogopa, sayuwarithu, kwamba mimi nikifa pia atapata kiasi au atapata kiwango cha mali yangu. Lakini leo atakuja mtu akubishie, akuombe hata chumvi, hautompa. Na bali maal asafi shadid, kwa sababu ya kule tabia zetu siku hizi, mtu ataogopa hata kuja kuomba. Yani kuna vizuizi tushawekeana kwamba tutaamiliana kule msikitini, asalamu alaykum wa alaykum salam, kisha kila mmoja anakwenda kwake, huyu amekula hakula haijulikani. Almuhim ndio hali ndio hii. Maulama rahimahumullahu taala wakawa wanafanya utafiti, na bila shaka wanakuwa ni wenye kusoma, na kuna Waislamu bila shaka wanaishi nchi kama hizi zetu, wanaona vile makafiri wana mbinu zao za kusaidiana pengine ambazo pia si za Kiislamu kama insurance na kadhalika, wakawa wanafanya utafiti, na je, tunaweza kutumia mbinu kama hii ikawa inaambatana na sheria? Wakawa wengi wanafanya utafiti, na maulama wengi wakawa wanasema haikubaliki, haikubaliki, haikubaliki. Na katika ule utafiti, miongoni mwa maulama rahimahumullahu taala wakawa wameletewa dirasa, yani tuseme nyaraka ambazo zimeleta tafsili ya vipi tunaweza kuleta mfumo ambao utaambatana bali utakubaliana na sheria. Fikra, madhumuni na lengo ni kuleta ile takaful, kuleta kule kujumuika pamoja, kusaidiana na kuhimizana watu kusaidiana.
Mfumo wenyewe ni kama vile nimeashiria kwamba imma watu watajiunga pamoja, watakuwa ni wenye kutoa kiwango fulani, imma kwa mwezi au kwa wiki au kwa mwaka, kisha yeyote ambaye atasibiwa watamsaidia kutokana na ile hazina. Fikra hii maulama rahimahullahu ta'ala wanasema ni fikra ambayo inakubaliana na misingi ya dini, at-takaful, at-taawun, kwamba kule kusaidiana. Na wakawa wanasema wanafanya kitu ambacho kinaitwa katika fiqhi at-ta'sil ash-shar'i. Ta'sil ash-shar'i maana yake ni kuangalia, je, misingi ya sheria ili tuweze kuwa na mfumo kama huu, dalili zake ni zipi, au misingi yake ambayo tunaweza kuitumia ni ipi? Miongoni mwa ile misingi wakazungumzia aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan. Aya ya pili, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema nini? Khafu alayhim falyattaqullaha, kwamba na wale ambao wanaogopa kwamba watawacha wana wachanga baada yao, falyattaqullah, wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msingi wa tatu, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Msingi wa nne, hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqqas kama sijakosea, au Sa'd ibn Malik, nimechanganyikiwa baina masahaba wawili. Lian tadhara warathataka aghniya khairun laka min an tadharahum alatan yatakaffafuna aidi nnas, kwamba wewe kuacha wanao katika hali ya ukwasi, hali ya utajiri, hali ya kujitegemea ni bora kuliko kuwaacha alatan yatakaffafuna aidi nnas, ni bora kuliko kuwaacha ni ala mafakiri wahitaji, yatakaffafuna, wanawanyoshea watu mikono. Hadithi ya tatu, hadithi ya Banu Arfida, ama nimewasahau waitwa nini, almuhim kwamba walikuwa wakikusanya chakula chao na kisha wanakusanya chakula chao kwa sababu gani au kwa madhumuni gani? Kwamba leo tunaweza ona katika mtaa kama inavyofanyika miji mingine kama Sudan, kule kufuturisha watu Sudan ni njia rahisi, sio kwamba unasubiri wafadhili mtu alete laki, laki mbili, laki tatu. Njia ya kufuturisha watu ni kila mmoja atakuja na chakula chake, kisha tutaweka sufra, tutaweka kitambaa, watu kila mmoja huyo ataleta sima, ambaye anaweza kuleta sima pekee.